Hey guys, niweke kofia yangu vizuri. Jamani, si Mshana hapa, Mshana the Blacksmith. Karibu kwenye Mshana the Blacksmith channel. Na leo nataka niwatembeze, tutembee lakini tunaongea kidogo. Napenda kupiga story na nyinyi sometime. Kila ninapopata nafasi nakuja napiga story. Jua kali. Okay, hivyo sio? Kamera ipige hivi, jua kali. Kwa hiyo guys, hivi turudishe. Nilikuwa tunatembea hapa, nataka tupige story kidogo mbili tatu. Angalia magari. Kusijua napiga vibaya kwenye kamera. Ndio Marekani. Nilikuwa natembea tembea. Sasa leo video ya leo nilikuwa nataka tuzungumze kidogo, tupige story kuhusiana na kitu kimoja. Kitu kimoja kinachoitwa jinsi gani unaweza kufika Marekani. Mfano ukiwa na ndoto ya kufika Marekani. Kuna mtoto mzuri huyo, yupo demu huyo. Yupo na vitairi vyake vya nini, viatu vya matairi hivyo. Nyama nini. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nipige story na nyinyi jinsi gani ya kufika Marekani ukiwa na dream ya kufika Marekani. Unaona, kutembea, kufanyaje, yani ukiwa na dream tu ya kufika Marekani. Jinsi gani unaweza kufika Marekani? Pige story hiyo. Au sio? Itakuwa interesting kwenu, au sio? Alafu guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Umeona huu muda mnauona? Umeona jua lile linavyonipiga? Huwezi amini guys. Hii hapa ni mida saa 2 kasoro usiku. Saa 2 kasoro usiku. Sisi tunaita jioni kwa sababu jua bado lipo. Lakini saa 2 kasoro, sio asubuhi, ni usiku guys. Hii ni saa 2 kasoro usiku. Kwa hiyo hii hapa kama nilivyowaambia, sasa hivi ni saa 2 kasoro, I mean saa 2 kasoro usiku Marekani, California. Na nilikuwa nataka niwapigie story moja, tuongee kidogo wakati natembea tembea, natembea na mimi. Jinsi gani ya kufika Marekani. Kwa hiyo jinsi gani ya kufika Marekani, kuna njia tofauti tofauti ili mradi ufike hapa. Umeona? Kuna njia tofauti tofauti mradi ufike Marekani. Na kuna njia ya asylum, kuna njia za visa. Umeona? Njia za visa zimegawanyika mbili. Kuna visa za aina mbili. Visa ambayo inaitwa ni immigrant visa, visa ambayo ya uhamiaji, na visa nyingine ni non-immigrant visa, visa ambayo sio za uhamiaji, ambazo visa hizo ndo zimegawanyika katika makundi hayo makubwa mawili, lakini visa zipo za aina tofauti tofauti nyingi ambazo zitaweza kupata kufikisha Marekani. Lakini kitu kingine cha kwa naongee, mbona mitaa bado nyama. Kitu kingine niwaambie, njia ya asylum. Njia ya asylum njia gani? Njia ya asylum ni ile ambayo mtu ametoka alipotoka anafika Marekani, alafu akishafika Marekani anaenda kujaza fomu ya asylum. Asylum ni fomu ambayo kusema bwana, wewe una matatizo, upo ulipotoka, labda matatizo ya nchi unaotoka ina vita, umeona, nchi kama Somalia kwa Afrika, nchi kama Ukraine. Kwa hiyo bwana, nchi unaotoka ina vita au na matatizo ya kisiasa, umeona, matatizo ya kidini, matatizo tofauti tofauti ambayo wewe kwa wewe hutaki tena kurudi nchini kwako kutokana na yale matatizo, unaogopa kitu kibaya au kitu chochote kisikije kukuta. Kwa hiyo ukijaza ile fomu, ni fomu ambayo inaitwa ni fomu I5, na kama nakumbuka vizuri I5, I589, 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 if I'm correct guys, if I remember correct. So hiyo fomu unatakiwa uijaze. Ukishaijaza unaisubmit katika taasisi inaitwa USCIS. Of course USCIS ni taasisi kubwa ambayo ni masuala ya uhamiaji.
Ukianza process za visa nini utaijua. Kwa sasa hivi unaweza kana kama hujawahi kufuata process ya visa nini, unaweza usijue, lakini usijali kama huna dream ya kuja haina maana. Lakini kama una dream ya kuja USCIS utaijua tu, utake usitake. Kwa hiyo hiyo ni njia hiyo, lakini lazima hiyo sharti lake lazima uwepo hapa. Lazima utoke upotoka ufike hapa ndani ya mwaka mmoja ambao upo hapa ndio ujaze hiyo fomu. Umeona? Na uwe na reason. Na ndani ya miezi 6 ambazo ni siku 180 wanakupa majibu USCIS kwamba wamekukubalia wewe kutokana na hiyo fomu yako umejaza ya asylum, wamekubalia ukae Marekani ama usikae Marekani. Na wakikukubalia wanakupa kitu kinachoitwa grant for asylum. Wanakupa kitu kinachoitwa grant for asylum, ni hicho kama kifomu fulani tunakupa. Wakikupa hicho grant for asylum ni sawa sawa umepewa kama ni ki green card fulani. Kama green card, watu ambao wanakuja Marekani wanajua green card ni nini. Green card ni ile ambao kama unakuwa kama mkazi fulani wa kudumu. Kwa hiyo ikikupa hiyo grant for asylum wanakuwa kama wamekupa ukazi fulani wa kudumu. Umeona? Nyumba hizo. Kama wamekupa ukazi fulani wa kudumu ambayo ile inakusaidia wewe kupata kazi, inakusaidia wewe, inakupa uhuru hata ukitaka kurudi nchini kwenu, ukitaka kusafiri kwenda nchi nyingine afu ukarudi Marekani, unakuwa hutaki tena, hauhitajiki tena kwenda ubalozi kuomba visa. Yaani unakuwa kama mkazi fulani wa kudumu wa Marekani wakikupa hiyo grant for asylum. Kwa asylum tumezungumzia nini? Ni wale wakimbizi ambao wamefika Marekani, kwao kuna matatizo, umeona, wakajaza ile fomu ya asylum ndo wanapewa hivyo vitu. Na kuna vitu, kuna sheria zake, sijui tuseme reason zake za kuomba for asylum. Kwa hiyo utaangalia, utajua. Yes, hapa nimefika hapo kwenye makutano. I'm thinking sijui niende njia gani. Let me go huko au huko. Sijui niende hivi. Sijui niende hivi. Tutembee tembee. Tunatembea sio wanangu? Tembee tembee tu, changamshe miguu, tupige story. Alafu huku ndo pazuri kwa kutembea kwa sababu jua mwanzo lilikuwa linapiga kamera, kwa hiyo ilikuwa kama haionekani vizuri. Sasa hivi kidogo angalau. Sasa tulikuwa tunazungumza masuala ya asylum, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ni asylum. Lakini njia nyingine ya kuja Marekani ni kutumia visa, visa za kawaida. Ukiachana na tujazungumzia visa, unaweza watu wengine wanakuja ambao hawafuati njia ya halali, wanakuja illegal, wanakujaga kwa njia ya kuzamia, lakini hao wengi wanatokaga Mexico. Unaona mtaa uko umependeza ule. Wengi wanatokaga Mexico, hawa nchi jirani hapa, ndio wanakuja kwa njia hizo za kuhamia. Sijui niingie mtaa huu, sijui nitembee zangu tu. Sijui nitembee tembee zangu tu huku huko. Kwa hiyo kwa njia ya tukasema wengine wanaingia kwa njia ya kuhamia, ya kuzamia. Hawa wa Mexico, watu ambao wapo boda hapo, wanaingia boda, wanaingia hapa California kwa njia hiyo. Takwimu jana nilikuwa na kuna mtu naongea naye, yeye anasomea sheria hapa. Umeona? Akawa ananiambia takwimu za watu ambao wamehamia Marekani mwaka jana 2022 peke yake, watu ambao wamehamia Marekani kutoka nchi tofauti tofauti hapa California, ndani ya jiji ya California peke yake. Sio Marekani yote, ndani ya jiji ya California. I'm sorry, nilikuwa nazungumza Marekani. Nazungumzia ndani ya jiji ya California peke yake waliohamia ni milioni 3. Watu wanavyokuja wengi hii nchi. Watu wanahamia kwa fujo sana. Wengine wazamiaji, na wengi wamehamia kwa kuzamia. Umeona, wanahamia kwa kuzamia ni milioni 3. So ambao wamehamia kila halali, wanazamia kutoka nchi tofauti tofauti, nchi za Kiarabu, nchi za wapi, nchi za Afrika, tofauti tofauti, Mexico, milioni 3. Kwa hiyo hao ni milioni 3 waliohamia kwa njia hizo za kunini, za kuzamia. Lakini tusiachane mazungumzia kuingia kwa njia ya kuzamia, kinyumba kizuri kikali. Umeona? Huku pia kuna nyumba nyingine kali ile kule. Paki gari hapo nje. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunazungumza masuala ya visa. Sasa tukizungumzia jinsi ya kuja Marekani kwa kutumia visa, watu wanaoingia Marekani kwa kutumia visa, kuna aina visa mbili kama nilivyosema mwanzo. Kuna aina visa hivi ndio nilivyokaa vaa wanangu leo. Nimesahau kuonyesha.
Hivi ndo nilivyovaa juu mpaka chini, juu mpaka chini. Kwa hiyo sasa sipoteze muda swala la mavazi kawaida. Sometime tu sija kauliza upoje leo? Oh, kama hivyo. Lakini kumependeza. Pendeza kweli hichi kimtaa. Lakini kitu kingine cha kuingia Marekani kwa kutumia visa, kuna aina visa mbili kama nilivyosema mwanzo. Visa ya uhamiaji ambayo tunaita immigrant visa na non immigrant visa. Tukizungumzia, tuanze kwanza na visa za kutohamia, za non immigrant visa. Hizi ndio visa ambazo zipo pia zipo zina aina nyingi nyingi. Pia hata immigrant zipo za aina nyingi nyingi. Kwa hiyo visa ambayo sio wahamiaji zipo tofauti tofauti nazo. Kigari kikali. Unaona, visa ambazo sio wahamiaji zipo tofauti tofauti, ambayo ya kwanza tunasema B1 B2 visa. Umeona? Visa ya B1 B2 ni tourist visa, visa ya matembezi. Umeona? Hii visa unapewa mtu uje kutembea Marekani na unapewa ndani ya muda fulani. Inawezekana ikawa ndani ya miezi miwili, mitatu, ndani ya miezi mitatu, sita. Umeona, unapewa, unakuja unatembea, halafu unajikacha unarudi nyumbani kwenu. Na visa hii inakuwaga changamoto sana kupata kwa Afrika, kwa watu ambao wanaishi dunia ya tatu, kutokana na sisi uchumi wetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja kule. Akisema anakuja kutembea huku, uongo. Mtu anakuja anatembea, anaona mazingira kama hivi, si umeona nyama, anaona maisha mazingira mazuri kama hivi, analipwa vizuri, anaweza akapata kazi, akafanya kazi nzuri. Kwa hiyo anakuwa anagoma kurudi. Kwa hiyo inakuwaga ndo changamoto sana kumshawishi consular pale ubalozini kwamba akupe visa na kwamba unakuja unatembea na unarudi. Kwa hiyo hicho tutazungumza siku nyingine, jinsi gani ya kuwa smart na kupanga na nini zako, answer zako, majibu yako, ili mradi upate visa ya kutembea. Umeona, hilo ni changamoto kubwa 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 sana kwa Afrika na watu wengi, sio Afrika peke yake, hata watu ambao wanatoka dunia ya tatu upande wa Hindi, Middle East huko countries, umeona, nchi za Kiarabu, wengi wana changamoto hiyo, sio sisi tu Afrika. Umeona, kuingia nchi kama hizi inakuwaga changamoto sana sana sana, hata kama kuja kutalii. Sio kama nchi zetu za Afrika unakuja kutalii kirahisi tu. Lakini kitu kingine nilichokuwa nataka kuzungumzia, natembea kidogo mbali, itabidi nirudi. Lakini kitu kingine nilichokuwa nataka kuzungumzia nikasema hiyo ni tourist visa. Kuna visa nyingine ya non immigrant visa, visa unakuja kutembea kuja Marekani kwa njia ya kazi, F1 visa hizo. Umeona, unakuja kwa njia ya nini? Ya kufanya kazi. Bwana, umeomba visa kwamba uje Marekani, umekuja umepata kazi, kuna kazi wamekupa sponsor kwamba wewe utakuja Marekani utafanya kazi. Umeona, utafanya kazi kwenye kampuni yao. Umeona, wanakusponsor visa, sometimes zinatokezea na inatakiwa sio kampuni zote ambazo zimepewa kibali cha kutoa visa za kwenda kuja kufanya kazi Marekani. Kuna baadhi ya kampuni zimepewa vibali kwamba wanaweza wakaajiri watu kutoka nje ya Marekani. Umeona, nje ya Marekani. Japo sio rahisi hizo. Sio rahisi kuzipata kutokana kwa sababu gani wa kuajiri wewe mtu kutoka Tanzania, kutoka Kenya, wakati kuna professional, kuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ipo hapa. Lakini sio maana yake hamna, zipo. Zipo, watu wanabahatika, watu wanapata connection, unapata. Umeona? Unapata visa, unapewa visa na kazi na kampuni, unakuja unafanya kazi. Lakini hii sio immigrant, sio ya kuhamia. Kama unafanya kazi wamekwambia utakuja kufanya kazi miaka miwili, utafanya kazi miaka miwili, kisha miaka yako miwili sepa. Kwambia unafanya kufanya kazi miezi 6, unafanya mwaka, unakuja unafanya, unaondoka, unarudi kwenu ulipotoka. Umeona? Ulipotoka. Pia hii unatakiwa pia umshawishi consular. Unatakiwa umshawishi consular kwamba wewe utakuja Marekani, utafanya kazi, halafu ukimaliza utarudi kwenu. Lakini kitu kingine, visa nyingine tulikuwa tunataka tuzungumzie, ni visa ya hi guys. Nilikuwa nataka kuzungumzia visa gani? Nilikuwa nazungumzia, kusalimia kidogo watu hapo kidogo, maona. Nilikuwa nazungumzia visa ya nini?
Ameni confuse hapa kidogo. Sorry. Hiyo ni visa ya kazi, au sio? Alafu visa nyingine unaweza kuja Marekani kwa kutumia visa ya nini? Ya student visa. Unakuja kusoma. Umeona? Unakuja Marekani, unakuja kusoma. Nyama kweli huo. Nyama. Si umeona unyama jamani? Maana naambiwa watu kupewa visa inakuwaga ngumu. Ukishakuja ukishaona mazingira kama hivi, watu wanaishi hivi simple. Mtu anagoma kurudi kwao babu. Watu wanahamia huko, wanaishi bila makaratasi, wanaishi bila vibali, wanateseka. Ndio kusikia mtu analalamika Marekani maisha magumu, watu hawana vibali. Inakuwa kama hivi. Mtu anakuja anataka ahamie nchi kama hivi. Kwa siku maisha yanakuwa magumu kiupande wake. Ndio hao wanalalamika maisha yanakuwa magumu. Na kweli maisha Marekani ukija kwa njia hiyo utapata maisha magumu sana. Na unawezekana ukaja kwa vibali na bado maisha pia yakawa magumu vile vile, lakini angalau inakuwa ni angalau unakuja na vibali kuliko kuja kwa kuzamia huko. Ukija kuzamia utateseka sana my friend. Umeona? Utateseka sana. Unakuja kwa njia ya kutalii alafu unazamia, unahamia huko. Unakuwa una vibali vya kufanya kazi, una vibali vya kumiliki vitu vingi. Kwa hiyo utapata shida. Ipo hivyo. Sasa hiyo njia ya student nayo ni unakuja huku unasoma. Kwa hiyo student visa yako utakuja utasoma, alafu wakati unasoma utapewa labda unakuja kusoma miaka mingapi, miaka 4, miaka 3. Haya, lile basi limepita hapo, nataka niwaonyeshe lakini limepita fast. Kwa hiyo utakuja utasoma miaka yako 4, miaka 3, miaka 5, inategemea na visa yako. Ukimaliza unarudi zako home. Utasoma ndani ya miaka yako 4, alafu unarudi zako upotoka. Hiyo ni njia nyingine ya nini, lakini ina favor sana watu ambao wanataka kusoma, wanakuja kupata sponsor, I mean scholarship, wanakuja wanasoma wanarudi. Pia njia hii pia lazima umshawishi consular kwamba wewe unakuja kusoma kweli, umelipia chuo na unaweza kukimu, tegemea na scholarship yako, umeona. Lakini hizi visa zote inabidi kuna siku nitengeneze video nyingine ya kuelezea jinsi gani ya kuja, ya jinsi gani ya kujaza fomu za hizi visa, jinsi gani ya kumshawishi consular, embassy. Nitatengeneza video nyingine my friend, msijali wala nini. Lakini leo tuzungumzie hivyo tu kwanza. Sasa hizo ni visa za ambazo ni non immigrant visa. Hizo ni visa ambazo non immigrant visa. Angalia kwa view nyingine. Nzuri kishenzi. Umeona? Hizo ni visa za non immigrant visa, si ndivyo? Unakuja haukai unarudi kwenu. Lakini tukija, zipo nyingi of course. Turudi, video sio ndefu, turudi kwenye visa ambazo za immigrant visa. Visa ambazo unakuja Marekani kukaa, kuishi, umeona? Kukaa na kuhamia na kuishi. Hizo zinaitwa immigrant visa. Immigrant visa bwana inategemea na visa aina gani. Na nyingi wanakuja hapa, inawezekana kawa ni immigrant visa, umepata DV lottery, umewin DV lottery, ambayo Marekani inakuwa inachezesha ile lottery. Lottery kama ni lottery, sijui nielezaje. Lottery kama betting fulani, unakuwa inapigwa kwenye mashine, unaweka nini zenu, vitu wanavyovitaka. Watu wanapiga kelele pale, naona kula vibe ya nini ya ngoma nini sijui nini. Sijui nini wenyewe. Kwa hiyo DV lottery ni kama lottery. Ukishinda lottery, kuna vigezo vyao wanavitaka Marekani. Ukishinda mnakuwa mnachezeshwa kila mwezi wa 9, kila mwaka mwezi wa 9 wanachezesha lottery. Ukipata bahati ukashinda lottery, wanakupa visa, unakuja kuishi Marekani. Wanakupa na green card kabisa, unakuja kuishi Marekani, huna shida wewe. Kwa hiyo unakuwa una uwezo kuingia Marekani, unakuwa mkazi wa kudumu tuseme wa Marekani. Unaingia Marekani, unatoka, unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya kitu chochote kama Marekani, isipokuwa tu unakuwa una shida kwa masuala ya kuvote. Huwezi kupiga kura mpaka uwe Marekani kabisa, uchukue passport ya Marekani uwe Marekani. Lakini vitu vingine vyote unakuwa unaishi upo safe legally, yani wanaita legally upo safe. Umeona? Kwa njia hiyo. Lakini njia nyingine, njia ya kuoa, Njia ya kuoa, njia ya kuwa na mchumba. Umeona, hizo ni njia zingine za kuja kupata. Kwa hiyo hivyo, njia nyingine ndio kama nilivyosema, unaweza ukawa umeoa ukawa na mchumba, umeona, ukaja kuomba status ya kuja kuishi Marekani nini, ukaomba visa hiyo, ukijitetea vizuri balozini, ukawa na ma document nzuri, ukajitetea, unakuja unyama, unakuja unaishi Marekani. Unajua hizi visa zote tulizokuambia hapa, visa ambao ubalozini hauhitaji kujitetea sana, inakuwa interview yake ni simple na ni clear na rahisi. Ni visa ya DV Lottery, ambayo ni visa ya kuhamia lakini ya mfumo wa DV Lottery. Umewini lottery, wewe hutopata shida kuuliza maswali magumu magumu, maswali mengi mengi. Mara nyingi visa hizi zinakuwa rahisi kwa sababu ushashinda lottery. Umeona? Kwa hiyo ukifuata tu vile vigezo vyake, vitu wanavyotaka, ukisubmit USCIS, ukisubmit basi hawana shida. Lakini zilizobakia zote, visa zilizobakia zote wanakuwa wanapiga maswali, wanagonga maswali. Hata visa ya ndoa nini, unagongwa maswali. So kama ukisubmit document zako umeoa sijui nini, wanakuacha, wanakupiga maswali wahakikishe kweli hii ndoa ipo, hii ndoa ya kweli au ya kuhushi. Kwa hiyo lazima ugongwe maswali, jitayarishe kama unaenda unatarajia kwenda ubalozini kufanya interview, jitayarishe na maswali, jipange kama utawezekana, Google maswali, na mimi nitakuja kuongelea jinsi maswali gani ya wanauliza ubalozi na jinsi gani ya kujibu maswali ubalozini. Kidogo mengine nitasaidia watu wengine ambao wanajiandaa na nini, wanajiandaa na interview. So mbaya wanangu, nitawatengenezea hiyo video, msijali wala nini. Kwa hiyo hizo ndo njia za kufika Marekani, na hizo ndo visa ambazo nilikuwa nawaambia. Watu wanatembeza mbwa wao, unajua huku mbwa bwana kama mtoto, kama mtu wa familia, wanamtreat kama mtoto wao. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kidogo, ni moja ya culture yao wazungu. Kwa hiyo kitu ya kawaida, shaanza kuzoea zoea. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo kama nilivyowaambia, saa ngapi nimewambia hili nilowaambia, umeona ile jua, msishangae jua mkasema huu mchana. Ndugu yangu, huu ni usiku. Yaani sasa hivi ni saa 2 usiku. Sijui ingekuwa na saba ningewaonyesha. Bahati mbaya au bahati nzuri sijavaa saa. Sorry kwa hilo. Kwa sababu nilikuwa natamani niwaprovie, maana mnavyoona ile jua linavyowaka mkazani, huo ni mchana wa saa 8. Huo ni mchana wa saa 7. Huu sio mchana, angalia dinga Tesla ile imetulia ya rangi ya blue. Kwa hiyo huo usije mkauliza huo ni mchana wa saa 7 huko. Huu sio mchana wa saa 7, huu sio mchana wa saa 8. Huu ni usiku wa saa 2. Usiku wa saa ngapi? Saa 2 jua linawaka. Huku jua linazama mida ya saa 3:30 huko. Saa 3 ikishaanza kufika saa 3:30 ndio jua linapotea. Yaani huku ndo kama huku kama saa 12 hivi, huku saa 3:30 ndo jua linapotea, unaanza kuwa ulioni. Ona unyama, watu na nyumba zao bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hizo ndo njia za visa. Sijui kama nimeelezea vizuri, kama sijaelezea vizuri, uliza swali hapo comment, uliza swali. Swali lolote kuhusiana na masuala ya visa, kuhusiana na jinsi gani utahamia Marekani, tupo available. Sisi tunapenda kushare information na nyinyi kwa sababu sisi wenyewe tumefika hapa kwa mipango ya Mungu. Tumefika hapa, Mungu atusaidia. Information kama hizi zilitusaidia. Kuna watu walikuwa wanatengeneza video zao, wanatuelezea vitu kama hivi. Umeona? Kwa hiyo tukaona na sisi sio mbaya. Tulipofika hapa Mungu akatusaidia, tumefika hapa na watu wametusaidia information zao za YouTube nini. Basi na sisi tujaribu kushare information jinsi gani sisi tumefika hapa. Si ndivyo Watanzania? Tusiwe kamati ya roho mbaya kama kaka yangu mmoja. Kwa kaka yangu mmoja alikuwa anamfuatilia sana, anazungumzia bwana wa Tanzania sisi ni kamati wa roho mbaya. Kamati ya roho mbaya. Kuna kaka yangu anaitwa EBM. Yeye anazungumzia sana hizo. Ndio sio kamati ya roho mbaya. Kwa hiyo sitaki kuwa mmoja wa kamati ya roho mbaya. Ninachokijua inawezekana nisiwe mwanasheria, lakini vitu vidogo vidogo navijua najaribu kushare na nyinyi. Tufike wote hapa. Kama kuna mtu ana dream ya kufika hapa, lakini sio kama ukifika hapa ndio maisha yako yamekuwa rahisi. Siwaambii hivyo. Sije mkasema oh, Mshana alituambia ukipambana ukafika Marekani maisha yamekuwa rahisi. Siwaambii hilo. Ukifika hapa sio maisha yamekuwa rahisi. Ila ni hatua moja ya kufikia ndoto zako. Kama ulikuwa na ndoto ya kuishi Marekani, ni sehemu ya hatua moja kubwa ya Kufikia ndoto zao, kwa sababu kuna watu wengi wanalia, kuna watu wengi wanafight kufika hapa, wengine wanadhamia, umeona, wengine wanapitia mateso makubwa, wengine wanafika hapa kiligo, sio kihalali, wanateseka. Kwa hiyo hivyo utaona thamani ya kile kitu ambacho ukija kupata visa. Ndio maana watu wengine wanaliaga pale ubalozi, mtu analia kwa sababu gani? Ile thamani ya visa sio mchezo. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka hapa nahisi itakuwa tumeelewana, itakuwa nimetengeneza video nzuri. So see you guys, love you. Nahisi nitakuwa tumeelewana. Kama kuna swali niulizeni. Hizo ndio njia za kupata visa, hizo ndio aina za visa, I mean. Hizo ndio aina ya visa ambazo zitakuleta Marekani. Umeona? Na kama kuna njia zingine basi nikikumbuka nitakuja kuwatengenezea video. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyowaambia, hii saa 2 na inaelekea saa 3 usiku. Jua lipo kali bado linachelewa kuzama. Hivi ndio ilivyo sasa, kipindi cha summer. Hichi ni kipindi cha summer, jua linachelewa kuzama. Kwa hiyo na hizo ndio Marekani, na hapa ndio mitaa na watembeza tembeza unyama kama mnavyoona. Karibuni Marekani. Usisahau kusubscribe basi kwenye channel yangu. Usiwe mchoyo bwana. Mimi nakutembeza kama hivi. Leo usiwe mchoyo, nakupa information za bure kama hivyo. Ningeamua tu kukaa na information zangu, maana mimi nimepambana, nimehustle, nimeomba Mungu sana. Sio uchoke kumuomba Mungu wako, kitu kimoja muhimu sana hicho. Usichoke kumuomba Mungu wako, usichoke kulia kama una kitu, hata kama sio ndoto ya kuja Marekani, ndoto yoyote ambayo unayo. Mimi ndoto yangu ilikuwa kuja hapa. Kwa hiyo kama ndoto yako nyingine yoyote, usichoke kumuomba Mungu wako akufanikishie mipango yako. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo kama sisi tumetafuta information, tumepambana, tumeomba Mungu, tumefika hapa, tunajaribu na sisi kushare upendo na nyinyi. Kwa hiyo na nyinyi joini, share upendo kwa kusubscribe, share upendo kwa kucomment, umeona, share kwa upendo kwa kushare video, umeona, to grow pamoja. Sio hivyo tu ndugu zangu. Nikisema nichukue video kama siku kila siku ninapowaambia, nitachukua video kila sehemu, mtakuwa mnatamani tu niendelee kutembea nionyeshe Marekani. Marekani ni nzuri, nitatembea hapa, nitashikilia kamera mpaka nitachoka, bado hamjamaliza kuchoka, hamjachoka kuiangalia. Kwa hiyo, well, of course, bye bye, subscribe, see you in the next video. Don't forget to subscribe, please.